Kwanza, chanzo cha ndoa yenu ni nini? Chanzo cha ndoa yako ni nini? Je, kuna mawasiliano ndani ya nyumba? Je, kuna msamaha? Kwa sababu wanadamu wengi sio wakamilifu sisi. Je, mnasameheana? Eh? Na pia mama ametoka kusema mambo ni mambo ya msingi sana. Natumaini wanandoa wengi au ndoa nyingi zimeharibika kwa sababu kwanza kabisa si wababa. Wababa wengi wake zao wanawabaka. Mwanamke anatakiwa andaliwe, mwanamke anatakiwa kuwe na mawasiliano mazuri, mwanamke umwandae, hata kama unataka tendo la ndoa, sio kumbaka. Kuna watu wengine anabaka tu, utafanya nini? Wewe si nimekununua nimekuleta hapa. Hapana, sio hivyo. Hiyo sio ndoa. Natumaini naona mtume
Lakini ndio hiyo ambacho liko nafikiri ndio tatizo ambayo nasema kwamba tuna culture, kuna nini ile mila ya desturi ambayo sasa sisi hapa tunazungumza kama Mkristo.
kuna ile mila na desturi.
Okay? Sasa kuna ile mila ya desturi na afu ni tabu, ni ngumu sana kuiondoa, ni difficult kabisa. Umeona? Kwa sababu mtu mwanaume anasema mimi nimekununua. Sasa amekununua sawa, eh? Lakini sasa hiyo sio kwamba ni utumikiwe kama mpunda.
Exactly.
Umeona? Sasa ndio hiyo ambacho nasema watu hawajui maana ya ndoa ni nini. Umeona? Tukirudi kwenye Biblia, naomba tuende labda turudi kwenye Biblia. Twende kwenye Efeso sura ya 5.
Waefeso sura ya 5.
Twende kwanza mstari wa 20.
Nitasoma Efeso sura ya 5 na mstari wa 20. Neno la Mungu inasema, na kumshukuru Mungu, mstari wa 20, na kumshukuru Mungu Baba siku zote kwa mambo yote katika jina lake Bwana wetu Yesu Kristo.
Sawa.
Mstari wa 21, hali mnanyenyekeana katika kicho cha Kristo.
Umesikia hapa? Siri ya ndoa. Kwanza kwa kuna roho ya shukrani ndani ya ndoa. Pili anasema submitting yourselves one to another in the fear of God.
Yaani mnanyenyekeana. Hali ya kunyenyekeana katika kicho cha Kristo.
Sasa hapa tunaanza kudai tu mwanamke tu afanye nini? Anyenyekee.
Okay.
Hapa inasema wote wawili wanabidi afanye nini?
Wanyenyekee
Wanyenyekee. Alafu katika nini? Katika kicho cha Mungu, cha Kristo.
katika cha Kristo, cha Mungu.
Mungu akiwepo ndani ya ndoa yako, baba unabidi unyenyekee, mama unabidi unyenyekee. Kwa sababu gani? Mungu anaona. Anaona kwamba kuna kitu gani ambaye ipo pale. Lakini sasa watu wengine hawaitumii hii, hawatumii kabisa. Wanafikiri kwamba nini ni one way. Mimi nimenunua, nimekununua, utabidi unyenyekee tu. Lakini hapa anasema wawili, wote wawili nafanya nini?
Mnanyenyekea.
Wanyenyekee wote wawili, sio upande mmoja. Twende mstari wa pili sasa, 22.
Mstari wa 22, enyi wake watiini waume zenu kama kumtii Bwana wetu.
Okay, sasa hapa anazungumza sasa kwa mwanamke afanye nini?
Wake amtii mmewe.
Amtii. Sawa? Kutii hapa tumechukua neno hii kutii na tumeishika sisi kama wanaume na tumeweka kama nyundo. Unitii. Nataka kusema kitu. Mwana mtu mwanadamu yote, acha wanaume mwanamke, mwanadamu yote yuko tayari kukutii wakati unamwelekeza vizuri. Wewe sio ni nini hao watu ambayo ni watawala ambayo hawana nini hata utu, wakina Hitler. Umeona?
Watawala
Sasa wewe unaingia ndani ya nyumba yako. Ukishaingia kwenye nyumba yako utashangaa kwamba kitu cha kwanza Mungu anasema kwamba kupo na kitu cha Mungu ndani ya nyumba yako. Mshukuru Mungu kwa kila kitu ambacho kipo. Tatu, nyinyi kwa nyinyi inabidi usubmit to one another.
moyo unyenyekevu.
Haya, hapa sasa nakuja sasa kwa mwanamke. Mwanamke kazi yake nini?
Ni kutii.
Nani?
Watiini waume zenu.
Umeona?
kama kumtii Bwana wetu.
Aha. Kama kumtii Bwana wetu. Haya, mstari wa 3 sasa.
Mstari 22 kwa 23. Kwa maana mume ni kichwa cha mkewe, kama Kristo naye ni kichwa cha kanisa, naye ni mwokozi wa mwili.
Sasa hapa tunataka tuiweke. Mwanaume, wewe mwanaume ni mwokozi wa mwili wa mke wako. Wewe mwanaume, wewe ni mwokozi. Wewe ndio neno mwokozi, unaelewa? Unaelewa maneno mwokozi ni mtu ambaye anaokoa situations. Umeona? Anamwokoa, anatunza yule mke, anamwokoa katika hali zote. Akiumwa kidogo una hiyo ni kitu cha kawaida, na wewe unataka mbona unapiga kelele? Wewe kama mwanaume unabidi uingie kwenye nafasi ya kumwokoa katika ajali aina yoyote. Umeona? Akikwambia tu kama unajua mimi leo nasikia wewe kila siku kelele zako za nini ya kuumwa. No, wewe mwanaume kazi yako ni kumwokoa huyu binti ambaye ameingia ndani ya nyumba yako. Wewe kwani huwezi kufanya kazi, huwezi kuleta hela? Kazi ya mwanaume. Ijapokuwa mama ana pesa, lakini bado wewe ni mwokozi ndani ya nyumba. Tutakapofika na kuelewa hizi kanuni za ndoa, tutaachana na haya ni mila ambayo tunazo. Mimi nimekuoa, lazima ufanye hivi, lazima ufanye hivi. No. Kibibilia lazima wewe mwanaume ni mwokozi. Nguo imechanika, wewe unasema wakanga tu nenda. Unamwokoa kwa njia gani? Unakwenda wapi? Je, lini unamchukua mke wako unakwenda naye nje au kwenye mikutano? Unakwenda peke yako kwa nini? Kwa sababu unaona aibu kumchukua yule mwanamke. Hana nguo, hana sura nzuri, hana perfume, hana chochote. Lazima ufike sehemu tukubaliane kwamba anahitaji vitu, na akihitaji vitu, wewe ni kazi yako kumtunza, ni kazi yako kumpa. Wewe unataka tu, lakini wewe hutaki kumpa. Mwokozi ni kumwokoa. Unaona? Unaamua twende, unamwacha mama nyuma, wewe umekwenda mbele. Je, akibiwa, unabidi utembee pamoja naye. Wewe mwanaume tembea pamoja na yule mwanamke, kaa naye. Mwokozi ni mtu ambaye anamlinda, anamwokoa. Tuendelee, next one.
Mstari wa 24, lakini kama vile kanisa limtiivyo Kristo, vivyo hivyo wake nao watii waume zao katika kila jambo.
Umesikia sasa? Mimi nataka tuiweke hapa. Mwanamke lazima umtii mume wako katika kila jambo. Katika kila jambo. Maanake hapa mapatano. Sijapasa amezungumza kitu kimoja. Mimi sisi ni wanaume, ni sawa. Saa ingine wanao wanaume ambayo wanafanya vitu vyao ambayo wao wanataka wajifurahishe wao wenyewe. Lakini wanabidi waelewe kwamba kuna vitu ambacho wanaume wanavyopita. Sio kwamba kila kitu ni kubaka, no. Lazima pia mwanamume aelewe, mnajibidi kusomeana. Okay, upande zote mbili, upande wa mwanamke na upande wa wanaume. Lakini utii, sikiliza, ndani ya nyumba haiwezi kuwa na vichwa viwili. Kichwa ni kimoja. Lakini ili unapatana kwamba jamani, sisi hatuna hela wiki hii, tuko tayari kulala na chai tu. Mama sasa taa wewe si nini nini. Shuka mama. Hatuna hela, hatuna hela, tutakula supu basi au uji basi, tunalala. Wewe na mke wako au mke na mume, unajua siri zenu, hakuna haja kuitoa siri yao. Mume wangu hajaleta kitu. Tatizo ambalo liko hapa ambayo linavunja ndoa zote ni wakati wa kina mama wanapenda kuzungumza maneno maneno na rafiki zao na majirani zao na mama zao na ndugu zao. Achana hiyo tabia. Kwa sababu wewe unasema mume wangu amenipeleka sijui wapi Sheraton. Wewe unasema wewe umeweka tu hapa ndani. Hakuna, mnapatana.
Ukishapatana unakubali kutii mwanamke, unakubali kutii. Jamani, baba amesema leo hatuna hela, watoto tumesikia baba amesema hivyo, tii. Unaambia unaona baba yako, unaona baba yako. Sasa unafanya nini? Unabomoa ndani nyumba yako. Tukubaliane kwamba hii ni ishara ya ndoa safi, ndoa nzuri. Tuendelee.
Mstari wa 25. Enyi waume, wapendeni wake zenu kama Kristo naye alivyolipenda kanisa.
Umesikia hapa? Sidhani hata mume mmoja amefikia hii stage. Sisi wanaume tungefika kwenye hii stage ya kuupenda wake zetu, nataka kuambia tungekwenda mbali sana. Lakini sisi hatuwapendi wake zetu. We lust, tuna tamaa juu ya wake zetu. Lakini Mungu hapa anasema mpende nini? Rudia pale.
Enyi waume, wapendeni wake zenu kama Kristo naye alivyolipenda kanisa akajitoa kwa ajili yake.
Nikuulize we baba, unajua jinsi Yesu alivyopenda kanisa? Je, unajua jinsi Yesu anavyotetea kanisa? Je, unajua jinsi Yesu anakupigania wewe kama kanisa? Je, unajua upendo mara ngapi wewe unakosea, lakini kule kwa Baba anasema Mungu msamehe. Ndio maana nasema kwamba wewe kama baba ukimpenda mwanamke, ukimpenda kama baba Mungu Baba anavyopenda kanisa, nataka kuambia hamtakuwa na kelele hizi ambazo zipo. Umeona, sisi hatujui kumpenda. Na kusema ukweli, mimi mwenyewe mara nyingi ngapi nimwambie mama, mimi sijui kupenda. Kwa sababu gani? Kupenda ni ngumu. Mimi nasema kweli, kupenda ni ngumu. Ngumu sana. Wakina nani wananisikiliza, wakina Ima wananisikiliza, waulize kupenda. Wakina sijui wananisikiliza, angalia, unafikiri kupenda ni rahisi? Wanaume tuwe kubaliana, sio rahisi, ngumu sana. Hatujui kuwapenda wakina dada, hatuwajui. Tunasema tunakupenda kwamba huelewi nini kupenda. Kwa sababu gani? Hujapata ufunuo wa upendo wa Mungu. Ungepata ufunuo wa upendo wa Mungu kwamba jinsi Mungu alivyopenda ulimwengu akamtoa. Kupenda ni kutoa. Kupenda si kupata. Kupenda ni kutoa maisha, uhai wako wote. Kupenda ni kufa wewe. Lakini umimi inabaki ndani ya nyumba zetu, na hii umimi ndio inaharibu ndoa. Mimi nimekupa tu maandiko ya Biblia, sio maandiko ya ukoo wako. Ukoo wako ndio imekuwa inaharibu mambo ya ndoa zenu. Turudi kwenye Biblia, tusimamie katika Biblia, tuwapende wake zetu. Utashangaa. Lipa hiyo gharama, hujalipa gharama. Je, unasema ame nini? Amekaa kwenye chumba kingine, si sawa? Amejitenga kwenye chumba kingine.
Mjitenga,
Yesu atakubali wewe shetani aje akuchukua uingize kwenye chumba kingine? Alilipa gharama, lipa hiyo gharama. Asema mama, sikuachi na kupenda. Nenda kamwambia, mkamate, mwambie nakupenda, au rudi nyumbani nikamnunulie nani suti moja nzuri ya bei mbaya, mnunulie, au mnunulie kitu chakula ambacho naipenda, peleka. Lini ulipe hata kupeleka vocha, hujapeleka vocha kwake. Alafu unasema mke wangu amejitenga. No, hujampenda. Ukitakapompenda kama sio kama wazazi wako, sababu wazazi wako pia walikuwa hawajui kupenda. Unampenda kama vile Mungu alivyompenda kanisa na kujitoa maisha. Jamani, usifikiri kwamba ndoa ni rahisi. Iko gharama. Watu wanaingia kwenye ndoa sio kwa sababu anampenda, wanaingia kwenye ndoa kwa sababu ya tamaa. Ndio maana ndoa inani pain, inanisikitisha sana, inaniumiza sana, kwa sababu watu wanaingia kwenye ndoa.
Umiza.
Mimi rafiki yangu mmoja jana nilipompigia simu nikamwambia vipi, nasubiri mjukuu, akaniambia neno, mimi ni mwaka mmoja tu mimi nimesha divorce. Nikasema kweli nimeshaachana tena kisheria, nimeshavunja mwaka mmoja.
Nimeshaachana na ndoa.
Na ni Mkristo. Sasa nikajiuliza kitu gani kipo hapa? Nikaambia mbona hujaniambia? Umeona? Tena upande wa pili, ushauri wako ambayo unapata, ushauri wako ni muhimu sana. Unapata ushauri kutoka kwa nani? Ukipata ushauri kutoka watu ambao ndoa zao zimevunjika, lazima ndoa yako itavunjika. Ukipata ushauri kutoka ndoa ambayo zimesimama, ndoa yako itasimama. Leo hii ni kitu cha kawaida, kitu cha kawaida kuacha mke au acha mume. No, turudi kwa Mungu, tuwapende wake zetu kama Yesu alivyopenda kanisa na kujitoa. Kujitoa, the word ni kujitoa. Umejitoa kwa gharama gani? Piga hiyo hesabu ya kujitoa. Na kuambia ukipiga hiyo hesabu, yule mwanamke hata kuacha. Anajua mwanamke ni security, mwanamke anahitaji ni alindwe, mwanamke anahitaji kujisikia kwamba analindwa, mlinzi na anatunzwa.
Ulinzi.
Akisikia na kwambia hata atakupa kila kitu. Hawezi kwenda kwenye chumba cha pili, atakupa kila kitu, mahitaji zote, chakula, sijui kuosha nguo, sijui weka maji bafuni, sijui nini, atakupa. Wakati wewe unamnunulia sabuni, wewe hiyo sabuni moja ya kunani, ya kuosha nani, vyombo vya nini, ya jikoni, sabuni hiyo ya kuosha nguo, sabuni hiyo unampa mama. Nikuulize, unampenda kweli huyu mama? Sabuni hiki kimoja. Haya, ni mafuta ya nazi, paka wenzake unamnunua mafuta ambayo ina harufu nzuri. Fikiri akitoka nje, akisikia wanawake wengine wana harufu nyingine, anauliza lini umenunua perfume? Ajisikie kama anapendwa, anasikie kwamba yeye ni mtu wa thamani. Nakwambia akisikia, labda mama amalize. Oh my.
Mama, una la kuongezea? Karibu mama.
Unajua kila kitu lipo ndani ya neno.
Yes.
Kama tuliongea hapa. Ni wajibu ya mwanamume pia kusafisha mke wake na neno la Mungu. Unaona kitu kikubwa ambaye ni nzuri sana ndani ya ndoa au Kristo, kwamba Yesu alipanga kila kitu kwa mwanadamu, kwa mwanamume na mwanamke. Kwa sababu Yesu ni Kristo mwenyewe ni bwana harusi na kanisa ni bibi harusi. Kwa hiyo mwanaume ni bwana harusi na mke ni bibi harusi. Na jinsi Yesu ametoa maisha yake kwa kanisa, vile vile mwanamume anapaswa kutoa maisha yake kwa mke wake. Lakini in this case, kama mtume alisema ni kweli, wanaume wengi hawajui kupenda wake zao. Mwanzo mwanzo tu wakati wa uchumba, kabla anaingia katika ndoa, I love you, I love you, bila wewe nitakufa, kila kitu mwanzo mwanzo tu. Baada ya kufunga ndoa, baada ya kujua na tabia ya kila mtu mmoja mmoja, mmeshazoea. Ukishazoea, hii ndio shida inatokea kwamba
Sinye pastor kule ilikuwa hatujui hiyo sio upendo.
Yeah.
Unajua?
Ile mwanzo mwanzo ile.
Ile mwanzo mwanzo sio upendo. Sijui na nini, upendo ni wakati wa shida. Sijui unaelewa? Upendo wakati mama yuko kitandani anataka anakwenda kufa. Uko wapi? Umeona? Hiyo upendo wa zamani si nimekukata kwa sababu gani? Watu wengi wanafikiri kwamba, na nyinyi wakina mama wakifikiri kwamba ngoja na kununua zawadi, sijui ni kutoa out, sijui nini, ile ni ili nikupate.
Ni tamaa tu hiyo.
Ile tamaa.